Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, kama iwelekeavyo duniani kote leo tunasherehekea, tunaungana na Watanzania, tunaungana na Waislamu wengine duniani katika kusherehekea hii Eid al-Adha. Hii Eid al-Adha ni Eid ya kuchinja. Kama mashekhe mbalimbali unavyoona wametoa darasa mbalimbali kuelezea fadhail na kuelezea fawaida, kuelezea umuhimu wa siku hii ya leo ya kuchinja, siku ambayo kama inavyoelezwa katika kisa cha Nabii Ibrahim, mashekhe wamezungumzia mambo mengi. Na sisi pia tuko hapa leo Markaz Kiwalani kwa mkurugenzi wa Tabligh Sheikh Arif bin Abdurrahman. Yeye ameweza kutoa mchango huu kama mnauona kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya kuchinja siku ya leo. Na masha Allah, umati wa watu ni mkubwa sana, umati wa watu ni mkubwa, na kila mtu amekuja kupata ile sadaka kwa ajili ya kuchinja. Basi kama tunavyoona alivyoonyesha leo mfano mkurugenzi wa Tabligh Sheikh Arif, na mimi kama mkurugenzi wa Hija BAKWATA Taifa tumepishana leo madaraka. Yeye amekwenda kunisimamia kule Maka na mimi nimerudi hapa kusimamia katika shughuli yake hii ambayo inaendelea kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili hii ya ibada ambayo ni adhimu kabisa, ibada kongwe ambayo imeasisiwa na Nabiullahi Ibrahim. Shime alaikum, tunawaomba Waislamu wengine wenye uwezo kuiga mfano huu wa kuchinja, kwani masiku ya kuchinja kwa mujibu wa sheria bado yanaendelea. Kwa hiyo bado hatujachelewa. Leo hii na wewe unaweza kuamua kuchinja kwa ajili ya kutasadak, kwa ajili ya Waislamu wenzio kujihisi wamepata kitoweo na kutimiza hii ahadi ambayo sisi tumeichukua ya kuweza kuchinja Eid al-Adha katika kipindi kama hiki. Vile vile tunatoa wito kwa Waislamu nchini kote kuona kwamba umuhimu wa kuchinja ni katika ibada kama ibada zingine. Ni lazima na sisi vile vile tuige mfano huu uliofanywa na mkurugenzi wa Tabligh, na mimi kama mkurugenzi wa Hija niko hapa kuhakikisha zoezi hili linakwenda salama kwa amani, na kila Muislamu ambaye amekuja hapa ana uhakika wa kupata kitoweo cha kula yeye na familia yake. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, kwa majina naitwa Hussein Arif, ni mtendaji wa taasisi ya Khidmatul Umma ambayo inafanya kazi kubwa sana nchini Tanzania na nje ya nchi. Khidmatul Umma kuhudumia jamii, taasisi yetu inahudumia jamii katika sehemu nyingi sana ikiwemo kimwili na kiroho. Kimwili tumeshuhudia mambo mengi yakifanyika, sadaka za vyakula na mambo mengine ambayo tunatumia kwa ajili ya mahitaji ya kimwili, nguo na kadhalika, na vile vile kiroho, misikiti, madrasa mbalimbali zinajengwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo tumo katika Eid al-Adha, Idi ya muhanga, Idi ya kuchinja, ya kujitolea, ibada ya Uislamu kuchinja na kugawa nyama. Alhamdulillah, tupo hapa, tupo na taasisi hizi ambazo ni taasisi za nje ya nchi zikiwa pamoja na sisi Khidmatul Umma, tukishirikiana katika kuchinja wanyama hawa. Tumechinja alhamdulillah ngamia wawili, na vile vile tuna ng'ombe zaidi ya 300, na vile vile tuna mbuzi zaidi ya 500. Alhamdulillah, taasisi ya Khidmatul Umma inafanya kazi kubwa kama nilivyosema, chini ya mwenyekiti wake Sheikh Arif Suria almaruf Arif Tanzania. Allah amjaze kheri. Mwenyekiti wetu yupo katika viwanja vitukufu huko hija, Allah amkubalie hija yake. Vile vile ni washukuru sana manake vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na sisi chini ya serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alhamdulillah, Allah amjaze kheri mama yetu, na vile vile tumshukuru baba yetu kipenzi chetu mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair bin Ali bin Bwana kwa kazi kubwa anayofanya na kuielekeza taasisi ya Khidmatul Umma katika maeneo mengi ili tusaidie jamii. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo manake tuko nalo leo katika ibada hii ya udhiya ya kuchinja.